Kabla sijasema yaliyojaa moyoni mwangu, nakushukuru e Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zako kwetu finalisti, maana haikuwa rahisi. Ndoto zetu zilikuwa kuja kuwa wataalamu wa afya ili tusaidie jamii ya Kitanzania, na e Mungu, ulipoona shauku yetu ulifungua milango tuje chuo cha Muhimbili tupate maarifa sahihi, japo napo haikuwa rahisi kupata nafasi za kuja hapa Muhimbili. Ni dhahiri kabisa kuwa safari yetu ilijawa na chembechembe nyingi za karaha pamoja na za raha pia. Kuna wakati tuliona giza mbele yetu, kuna wakati tulikata tamaa, lakini e Mungu ulisimama upande wetu na tukaona mwangaza na matumaini katika masomo yetu. Nakumbuka kaka yangu Evanda Bosho aliwahi kushuhudia jinsi alivyosoma sana kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wake, kichwa kikawa kizito, jambo lililopelekea akaanguka chooni. Lakini pia wengi wetu tulipitia mazingira magumu kama ya kuzima moto, lakini bado ulisimama pamoja nasi. Lakini ushuhuda wa Jafet Enos nao umenishangaza sana, jinsi ulivyompambania katika safari yake ya masomo.
Na ushuhuda huu unaanzia nilivyokuwa O level. Nilivyokuwa O level nimemaliza form 4 nikafaulu vizuri, nikapangiwa kwenda advance. Lakini nilipoenda advance mwaka wa kwanza nilisoma kama wiki moja tu, nikapata shida ya kiafya, nikarudi nyumbani. Nikaamua tena kurudi mwaka unaofuata. Na penye changamoto zile zile tena zikawa zimenirudisha nyumbani. Kwa hiyo iliposhindikana kusoma advance, nilishia tu form 5, nikaamua kurudi nyumbani nikakaa. Ndipo sasa nikaamua kuomba chuo cha Muhimbili kozi ya pharmacy, na Mungu akawa mwaminifu akanifungulia mlango. Lakini kwa bahati mbaya nilipofika Muhimbili, changamoto zile zile zilizonikuta nikiwa shule zikajitokeza tena nikiwa hapa chuoni. Kwa kweli moyoni mwangu lilikuja wazo kabisa lile lile kama nilipokuwa advance la kuacha masomo na kurudi nyumbani. Lakini Mungu alikuwa mwaminifu, maana nilisikia sauti ikiniambia ndani yangu, songa mbele, songa mbele, Mungu ni mwaminifu.
Katika yote uliyotufanyia, tunakushukuru sana. Pia utuangazie mwangaza huko tuendako kwa kila mmoja wetu, ukampe mke au mme mzuri, maana ndiyo hatua inayofuata maishani mwetu. Ndugu zangu wana CASFETA MUHAS, familia ya upendo, tunawashukuru sana kwa kipindi chote tulikuwa tukishirikiana. Tunaomba sana mshike sana Yesu, msije mkamwacha, naye atakuwa pamoja nanyi katika safari yenu na katika hatua zote mnazoendea.